Habari za jioni. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Sister Neema Msemo, ni mtaalamu wa kupima cervical cancer screening pamoja na matiti. Nilikuwepo hapa jana na leo, kwa hiyo nimepata muda mfupi huu angalau tufundishane kidogo, alafu na mwenzangu ataendelea. Nikitoka hapa nitaendelea na kuendelea kutoa na huduma, maana tangu saa 4 nilikuwa naendelea kutoa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujue kwamba tuongelee tu vitu vichache kwamba kansa ya mlango wa kizazi ni nini na inatokana na nini, na mtu akipata hiyo shida tunamtibuje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu tukijua kwamba tukisema kansa ya mlango wa kizazi inatokana na nini, kuna kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus kitaalamu, ambacho ndicho kinachoeneza kupata hii kansa ya mlango wa kizazi. Ndio sababu kubwa ukiona mwanamke amepata kansa ya mlango wa kizazi, kwa asilimia kubwa alipata hii Human Papilloma Virus, alafu haikugundulika mapema kwenye viashiria vya awali, hakutibiwa, basi ikaingia kwenye kansa. Lakini kuna visababishi vingine vidogo vidogo ambavyo vinasababisha mtu kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Mwanamke ambaye anaanza mahusiano akiwa na umri mdogo yuko kwenye hatari ya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Lakini mwanamke ambaye anakuwa ana wenza wengi yuko kwenye hatari pia ya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Anaweza akawa hajaanza mapenzi akiwa na umri mdogo wala hana wenza wengi, lakini akapata hii saratani ya mlango wa kizazi kwa sababu mwenza wake ana idadi ya wapenzi wengi, kwa hiyo yeye akawa anamletea hatari ya kuja kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Lakini mwanamke ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi yuko kwenye hatari pia ya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Kwa nini tunasema ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi yuko kwenye hatari pia? Kwa sababu anakuwa na kinga iko chini. Kwa hiyo kwa sababu anakuwa ana kinga iko chini, ni rahisi kupata magonjwa nyemelezi, miongoni pia ni kupata hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Ili tujikinge sasa tusipate hii saratani ya mlango wa kizazi, mabinti wote ambao hawajaanza kujamiana miaka 9 mpaka 14, kama una binti nyumbani, basi umhimize, umlete kwenye kituo cha afya apatiwe chanjo ya kujikinga na kansa ya mlango wa kizazi. Lakini sisi ambao tumeshaanza kujamiana, namna ya kujikinga tusipate hii saratani ya mlango wa kizazi, tunatakiwa tupime hivi viashiria vya awali ambavyo ndo nimekuja tangu jana natoa hiyo huduma, na leo pia tangu asubuhi nilikuwa natoa hiyo huduma, kupima hivi viashiria vya awali vya saratani ya mlango wa kizazi. Ni namna ya kujikinga ili usipate kansa ya mlango wa kizazi. Kwa sababu tukikupima hivi viashiria vya mlango wa kizazi, tukikugundua kwamba una viashiria vya awali, tunakutibu ili usije ukapata kansa ya mlango wa kizazi. Na ukiwa na hivi viashiria vya awali huwezi ukasikia dalili yoyote ile. Kama ni siku zako utakuwa unaziona kama kawaida, kama ni mume wako unakutana naye kama kawaida. Kwa hiyo huwezi ukajua una viashiria vya awali mpaka upimwe. Ukipimwa ndo tutaona una viashiria vya awali ama vipi. Na tukikupima tuna majibu ya aina tatu. Tukikupima kama hauna viashiria vya awali, hiyo ni tunasema sasa ni negative. Lakini tukikupima tukakuta una viashiria vya awali, tunasema sasa ni positive, ambao ule mlango wa kizazi tunauona unakuwa na baka jeupe ambalo kabla hatujalipima tukaweka dawa unakuwa tunaona ni kawaida, lakini tukiweka dawa kama kuna viashiria vya awali pana react pale, panajichora baka jeupe kama maziwa mgando, ukifuta haitoki. Lakini baada ya muda fulani ile dawa ikishakuwa imeisha, basi unarudi kawaida. Lakini ukichovya tena ukiweka dawa, basi inajichora pale pale, tunaona kama kuna baka kwenye mlango wa kizazi, ndio tunapatibia pale na tiba mgando ama tiba nyingine ambayo ni ya joto tunaita thermocoagulation. Tiba mgando tunasema cryotherapy. Tunakutibu pale kwenye lile baka ili usije ukapata kansa ya mlango wa kizazi. Majibu mengine, jibu la tatu, unakuwa sasa tunakupima tunakugundua una kansa kabisa. Nilisema ukiwa na hivi viashiria vya awali huwezi ukajisikia chochote, lakini ukishakuwa na kansa utaona mbona nikikutana na mume wangu natoka damu. Hapo umeshakuwa na kansa sasa, sio viashiria vya awali. Mbona ninatoka maji ambapo sio kawaida yangu, mpaka mwingine anaweka pedi kabisa anatoka maji maji. Mwingine anakuwa na uchafu ambao usiokuwa unakoma mara kwa mara, na uchafu unatoka, saa nyingine unachanganyika na damu kidogo.
Ikishakuwa imefika stage 3 mpaka 4, sasa unakuta yule mtu sio uchafu tena unatoka umaji, ni damu sasa inatoka. Unakuta mwanamke yule mwingine alishakoma hedhi siku nyingi, anashangaa anaanza kutoka damu. Mwingine alikuwa bado yuko hajaanza kukoma hedhi, lakini anatoka damu mfululizo isiyokuwa na mpangilio mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo ndio hayo. Kama kutakuwa kuna maswali, maana nina dakika chache tu, kama kuna maswali mtawaruhusu muniulize. Kwa hiyo namna ya kujikinga sisi ambao tumeshaanza au maambukizi, tumeshaanza kujamiana ni kwa kupimwa hivi viashiria vya awali. Lakini kama ukigundulika una viashiria vya awali, namna ya kujikinga pia tusipate kansa ni kwa kutibiwa. Sasa tunatibu hivi viashiria vya awali tusipate nini? Tusipate kansa ya mlango wa kizazi. Lakini na kutumia kinga kama unakuwa unajua huna mwenza mmoja, ukitumia kinga pia ni njia mojawapo ya kujikinga usipate saratani ya mlango wa kizazi. Nakaribisha dakika 3 maswali, kama kuna swali lolote. Karibuni.
Nina swali kwamba je, kuna ukweli wowote kwamba wanawake wanapotumia vidonge vya majira, uzazi wa mpango, kwamba vinaweza kusababisha saratani ya kizazi? Kwa sababu wengi sana huwa wanawasikia kwamba wanapotumia vile vidonge vinaenda kuwa zile hormones za uzazi zinakusanyika sehemu moja ya tumbo, alafu zinatengeneza kiuvimbe. Huyo mwanamke baadaye anakuwa na matatizo ya tumbo. Akichelewa kufanyiwa upasuaji, kikipasuka chenyewe inakuwa ni saratani ya kizazi. Sasa nitaka nipate majibu kutoka kwako. Je, kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Kama nilivyofundisha kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaenea kwa kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus na inaenea kwa njia ya kujamiana. Sawa eh? Hii kansa ya mlango wa kizazi inaenea kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo uzazi wa mpango, vidonge havisababishi mtu kupata saratani ya mlango wa kizazi wala ya matiti wala ya nini. Kazi ya kidonge ni ya kuzuia tu usipate ujauzito basi, lakini haisababishi kupata kansa ya mlango wa kizazi. Kansa ya mlango wa kizazi inaletelezwa na hivyo vitu nilivyovisema, kirusi cha papilloma virus ambacho kinaenea kwa njia ya kujamiana na visababishi vingine hivyo ambavyo nilivyovisema.
Mtaalamu, je, huyu kijana ambaye amekutwa ana dalili za awali za kansa ya mlango wa kizazi anaweza akazaa baada ya kumtibia hiyo?
Hii saratani ya mlango wa kizazi ndio maana tunapima hivi viashiria vya awali. Tukishakugundua una viashiria vya awali, tukikutibu, una uwezo wa kuzaa kama kawaida. Kwa hiyo tunasisitiza sana mujitokeze, mupime kama mtu ana viashiria vya awali. Ukishatibiwa hivi viashiria vya awali unakuwa umepona, tumeshakukinga usipate tena saratani, lakini pia una uwezo wa kuzaa kama kawaida.
Ipoje? Watu gani wanapata? Yani ni katika umri gani na yenyewe?
Kapata mwanamke yoyote, lakini ukishakuwa umeshakuwa mwanamke kwamba tayari una maziwa, ndio maana tunawafundisha kujichunguza. Kila anayekuja mwanamke tunamfundisha kujichunguza, kila anapomaliza siku zake anaanza kujichunguza mwenyewe. Kila anayekuja pale tunamfundisha ili aweze kujichunguza mwenyewe, ili anapokuja kuona kwamba kuna kitu tofauti na siku zote anavyojichunguza, mbona kumekuwa kuna kiuvimbe chochote, anaona kuna kiuvimbe labda kama kigumugumu kama kiharage au punje la mahindi hivi, anatakiwa awahi kwenye kituo tuweze kuchukua, kuangalia na kuchukua kipimo zaidi tuone kwamba hii ni kansa au ni uvimbe wa kawaida. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule anaweza akapata kansa ya mlango, anaweza akapata kansa ya maziwa, lakini tunawafundisha namna ya kujichunguza, na wakija pia tunawachunguza ili mtu akiona tu kuna tofauti yoyote anakuja. Na namna ya kujijua ni mpaka uwe unajichunguza, unajichunguza au unakuja kuchunguzwa, ndio unaweza ukajua kwamba una shida ya ziwa ama vipi. Maana wakati mwingine unaweza ukawa na uvimbe lakini ukawa hauumi, na wengi wanaanza na kuwa na uvimbe mdogo tu, hajui ni kansa, anajua tu mbona hakiumi, anaacha. Siku zinavyoenda Kile kivimbe kilianza kidogo, kinaenda kikikua, uvimbe unaenda unakua unakua unakua, kwa sababu hauumi, anaona tu ni kawaida. Akishaanza kuja kuuma ndo anakuja hospitalini, mbona ziwa langu linauma? Ukiangalia unakuta kuna uvimbe mkubwa tu, lakini kikawaida haujaanza siku moja ule uvimbe, umeanza siku nyingi tu, lakini mbona ukuja hospitali ulikuwa unauona tu, lakini hauumi. Kwa hiyo kansa pia ina tabia kama vile uvimbe ukiota wakati mwingine husikii maumivu. Kwa hiyo ukiona tu kitu chochote kimeota ambacho sio cha kawaida, usisubiri kiume ndio uje. Ukiona tu kimeota kitu chochote sio cha kawaida, usisubiri kiume ndio uje. Ukikiona tu wahi kituoni mapema ili tukusaidie kabla shida haijawa kubwa zaidi. Maana ikiwa ndogo, uwezekano wa kupasuliwa kikatolewa ni rahisi kuliko ikishakuwa shida ni kubwa, wakati mwingine wengine wanaondolewa ziwa kabisa. Kwa hiyo ukiona tu vimbe ambao sio ya kawaida, wahi kwenye kituo ili tuchunguze zaidi. Karibu.
Ya matiti inasababishwa na nini?
Aha. Maana tumeshasema, tumeshajifunza hii saratani ya mlango wa kizazi kwamba ni kwa njia ya kujamiana na papilloma virus, lakini hii ya matiti kitaalamu rasmi haijafahamika kwamba sasa inasababishwa na nini. Lakini kuna kidogo kwamba kuna kasehemu kidogo kwa kurithi, lakini ni asilimia chache, lakini asilimia zingine hazifahamiki. Unaweza ukapata tu lakini tusijue chanzo chake. Kansa nyingi mara nyingi hata chanzo chake hakifahamiki, ndivyo ilivyo. Lakini kuna vitu vingine kwamba amepata kansa ya mapafu alikuwa anavuta sigara, lakini mwingine amepata kansa ya mapafu hata sigara hajai kuvuta. Sawa, lakini kuna mtu mwingine amevuta sigara sana hata hiyo kansa ya mapafu hajapata. Kwa hiyo kansa mara nyingi sababu zingine hazijafahamika, lakini hasa hii ya mlango wa kizazi ndio imefahamika wazi kwamba ni kirusi cha papilloma virus kinaenea kwa njia ya kujamiana. Yaani hiyo haipingiki, lakini hizi zingine unakuta vyanzo vyake sana havijafahamika. Kuna visababishi tu vidogo vidogo ndio vinafahamika, lakini ya matiti kurithi pia kupo, kwamba unakuta ukimchunguza mtu ana kansa ya titi, ukitaki historia yake anaweza akakwambia bibi yangu alishapataga hii kansa ya titi au mamangu mkubwa. Kwa hiyo kuna heredity kidogo. Ngojeni na mimi niwaulize moja. Sawa eh? Tumesema habari za matiti na habari za mlango wa kizazi, na tunawapima wamama. Kwa nini wababa hatuwapimi? Anyoshe mmoja hapo anijibu. Na tumesema kwamba inaenea kwa njia ya kujamiana, lakini tunawapima wamama tu, hatuwapimi wababa. Na kati kwenye kujamiana tunashirikiana baba na mama. Kwa hiyo ni munijibu tu leo na mimi mmoja nirudi nikakae. Swali la ufahamu kabisa hilo. Hata alihitaji kwamba mimi sijasoma mambo ya saratani, sijasoma mambo ya sijui ya hilo ni la ufahamu. Usijibu wewe mtu wa afya na kujua. Ehe, kwa nini hatuwapimi hawa baba na inaenea kwa njia ya kujamiana? Tena hii papilloma virus iligundulika ikiwa kwa mwanaume sasa. Hii papilloma virus iligundulika kwa mwanaume. Lakini kwa nini mwanaume tusimpime hii saratani ya mlango naye ya kizazi? Kwa nini hatumpimi? Hatuna majibu, mtu afya atujibie aliyokuwa amenyoosha. Awasaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Labda nijibu kwa ufupi zaidi. Mlango wa kizazi unapatikana kwa mwanamke tu. Mwanaume hana mlango wa kizazi. Kwa nini? Niendelee tena hapo. Ila labda tuelewe tu hivyo, mwanamke ndo ana mlango wa kizazi, mwanaume hana mlango wa kizazi. Ndio maana hatuendi kuangalia mlango wa kizazi kwa mwanaume.
Pigieni jamani makofi makubwa matatu. Hey, hatuwapimi wanaume kwa sababu hawana mlango wa kizazi. Kwa hiyo hawawezi wakapata saratani ya mlango wa kizazi. Ila mwanaume anaweza akawa amepata ile kirusi ya papilloma virus, akamwachia Ana au akamwachia Neema au akamwachia Fatuma, lakini yeye hatapata huo mlango wa saratani ya mlango wa kizazi kwa sababu hana mlango wa kizazi, anakuwa ni mbebaji tu. Na kile kirusi kwake hakitakaa muda mrefu kwa sababu mazingira sio rafiki Ya kukaa kwenye maumbile ya mwanaume, hakuna joto joto wala majimaji, kwa hiyo kitatoka kwa namna moja ama nyingine, hakitakaa muda mrefu. Lakini kikija kwa mwanamke, kile kirusi kinakuta kuna joto joto, kuna maji maji, kwa hiyo kitakula na kuzaliana, kinaleta uharibifu pale kwenye mlango wa kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Haya,